Shukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kukutanika tukiwa hai. Siku hii ya leo tutakwenda kuangalia somo zuri ambalo ni mpangilio wa matukio katika unabii. Haya matukio tutaangalia mpangilio wake toka mwaka 1844 Yesu Kristo alipoingia patakatifu pa patakatifu hata ujio wake wa mara ya pili. Katika mpangilio huu mzuri utakusaidia wewe kuweza kuelewa ni nini kikupasacho kutenda, ni nini ambacho unatakiwa uweze kukifanya, na ni nini ambacho kitakuwezesha kujiandaa juu ya huu ujio wa Yesu Kristo ulio karibu sana. Tunapoenda kuanza programu yetu hii, tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu mwema, Mungu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Muda huu tunapoenda kuangalia siri hizi za unabii zitakazotusaidia kuelewa yale tupasayo kutenda, ninakusihi na kukuomba ukafungue akili zetu, tujue nini kitupasacho kutenda na tujue ni wapi tunachotakiwa kuelekea, kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Katika mpangilio huu tutaangalia kweli, na kuna kweli nyingi ambazo watu inabidi waweze kuzifahamu. Kitabu cha Acts of Apostles ukurasa 11 paragrafu ya 3, Roho ya unabii inasema kweli imevuviwa na kulindwa na Mungu, nayo itaushinda upinzani wote. Kwa ni kweli ambayo inaweza ikaushinda upinzani wote. Ukweli ni nini sasa? Ukweli ni Yesu. Yesu ni ukweli. Ukweli ni neno. Neno ni kweli. Ukweli ni sheria, yani sheria ya Mungu ni kweli. Na kwa kuwa sheria ya Mungu ni kweli, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 119 fungu la 142, haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni kweli. Kumbe sheria ya Mungu ni kweli. Alafu katika kitabu cha Zaburi 119 paragrafu ya 160, jumla ya neno lako ni kweli, ni kila hukumu na kila hukumu yako ni ya milele. Kwa sheria ya Mungu na neno lake ni kweli, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17 fungu la 17. Alafu kisha Yohana 14 fungu la 6, Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Katika kufahamu haya, ukweli ni nini sasa? Ukweli moja, ukweli ni Yesu. Mbili, ukweli ni neno. Tatu, ukweli ni sheria ya Mungu. Pamoja na kujua kweli hizi, pamoja na kujua haya yote, lakini upo ukweli ambao unatakiwa watu waweze kuufahamu sana. Ni ukweli wa sasa. Ukweli huu inabidi watu waweze kufahamu vizuri, yani present truth. Biblia inasema maneno yafuatayo katika Petro wa pili 1 fungu la 12, King James Version inasema, wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though ye know them, be established in the present truth. Kwa ni kuweka katika ukweli wa sasa, ni present truth. Ambapo kitabu cha Colporteur Ministry ukurasa 121 paragraph ya 4 inasema, vitabu vikubwa zaidi, Wazee na Manabii, Pambano Kuu na Tumaini la Vizazi Vyote, vinapaswa kuuzwa kila mahali. Vitabu hivi vina ukweli wa wakati huu, ukweli ambao unapaswa kutangazwa katika sehemu zote za ulimwengu. Hakuna cha kuzuia uuzaji wao.
Kwa hili ni kitu ambacho ulimwengu unatakiwa kufahamu vizuri sana. Alafu kurasa 123 paragrafu ya pili kitabu hicho kinasema, katika Tumaini la Vizazi Vyote, Wazee na Manabii, Pambano Kuu, na katika Daniel na Ufunuo kuna mafundisho ya thamani. Vitabu hivi lazima vichukuliwe kuwa vya muhimu na pekee. Kila juhudi inapaswa kufanywa ili kuvifikisha mbele za watu. Then katika kitabu Manuscript ya 154 mwaka 1902 paragraph ya 4, kusudi la Mungu katika kutoa ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu ni kuandaa watu kusimama waaminifu kwake wakati wa hukumu ya upelelezi. Hii ndiyo kusudi ambalo tunaanzisha na kudumisha nyumba zetu za uchapaji, shule zetu, nyumba zetu za usafi, viwanda vya chakula. Hili ndilo kusudi letu katika kuendeleza kila safu ya kazi katika sababu hiyo. Kwa katika kukuza kazi hiyo kuu na takatifu sana, nyumba za uchapaji, shule, sanitariums, migahawa, vyumba vya matibabu na viwanda vya chakula vitatumika kuandaa watu katika hukumu ya upelelezi. Na hukumu hii itahukumu waliokufa na kisha itahukumu walio hai. Na National Sunday Law, yani ile amri ya Jumapili, ndio itakayotenganisha hukumu hizo kati ya mbili. Katika mchakato huu wa hukumu yako matukio 7 yatakayochukua nafasi yake. Tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita na hata lile la saba. Katika tukio la kwanza ni hukumu ya upelelezi, Daniel 8 fungu la 14. Hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Ambapo katika hukumu hii ya upelelezi, hukumu ikaanza kuchunguza maisha ya watu waliokuwa wameishi duniani tangu Adam, ambaye akiwa ni mtu wa kwanza kuchunguzwa katika maisha yake na kuendelea katika vizazi vilivyokuwa vikifuata. Katika juu ya hukumu ya upelelezi, nyumba za uchapaji itakuwa ni sehemu nzuri. Sanitarium zetu zimeanzishwa kwa madhumuni ya kuwatayarisha watu kwa ajili ya ujio wa Bwana, wa ujio wa pili wa Bwana na Mwokozi wetu. Letters ya 284 ya mwaka 1906 imeeleza maelezo mazuri sana. Sanitariums itakuwa ni sehemu nzuri ya kuwatayarisha watu juu ya ujio wa Yesu Kristo uliokuwa karibu sana. Katika hukumu ya upelelezi, baada ya hukumu ya upelelezi ikiwa namba 1, namba 7 nadhani kila mtu atakuwa anaelewa vizuri ni ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Ufunuo 16 fungu la 12 ikiongelea juu ya ujio wake uliokuwa karibu. Kabla ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili kutakuwa na mapigo 7. Na mapigo haya yatamwaga kwa wanadamu wote. Na juu ya wakati huu kitabu cha Enlighten, yani maandiko ya awali, ukurasa 280 paragraph ya pili anasema, wakati Yesu alipokuwa akihudumu katika hekalu ilikuwa haiwezekani kwa mapigo kumwaga. Lakini pale kazi yake inapokamilika, upatanisho wake unafungwa, kutakuwa na hakuna jambo lolote linaloweza kuzuia ghadhabu ya Mungu, nayo kuwamwagikia kwa hasira wenye dhamiri asiye na kinga, aliye udharau wokovu na kuchukua maonyo. Wakati ule wa kuogofya baada ya ukombozi wa Yesu kukoma, watakatifu wataishi mbele za Mungu Mwenyezi bila mwombezi. Ndipo huo wakati ambapo watu watakabiliana na hiyo hali itakayokuwa ikiwapata zaidi. Anasema kitabu cha Maranatha ukurasa 267 paragraph ya 4, mapigo haya saba, yani haya mapigo hayatakuwa ya ulimwengu au kwa wakazi wote wa ulimwengu kuyapata kwa ujumla. Kwa hiyo yatakuwa yanatokea kwa sehemu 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 sehemu, moja baada ya jingine, hayatakuwa ya ulimwengu wote kuweza kuupata. Kwa tukio la kwanza, tukio la saba itakuwa ni ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Kabla ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili kutakuwa kuna mapigo saba. Kabla ya hayo, kabla ya kupata hayo mapigo saba, mlango wa rehema utafungwa. Kwa mlango wa rehema ukifungwa, ikiwa ni tukio la sita, kwa kisha ndo mapigo saba yatapata, halafu then Yesu Kristo atakuja tena mara ya pili. Elite ukurasa wa 280 paragraph ya pili. Yesu alipokuwa akitoka katika patakatifu mno, nilisikia mlio wa njuga katika joho lake, na alipoondoka watu wakaao duniani wakafunikwa na wingu la giza.
Ndipo hapakuwa na mpatanishi kati ya mwanadamu mwenye dhambi na Mungu aliyekosewa. Kwa hilo ndo tukio ambalo litakuwa limeweza kutake place na kuchukua nafasi katika mahali hapa. Kwa baada ya hukumu ya upelelezi, ujio Yesu Kristo mara ya pili, mapigo saba, tukio la sita likiwa ni kufungwa kwa mlango wa rehema. Jambo la tano itakuwa kilio kikuu. Kwa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema kutakuwa kuna kilio kikuu. Ufunuo 18 fungu la kwanza hadi la 4. Lo, kitabu cha Evangelism kurasa 404 paragrafu ya 4. Lo, naliona hitaji kubwa la wahudumu wetu kupata roho ya kilio kikuu kabla ya kuchelewa sana kufanya kazi ya kuongoka kwa roho. Kwa kilio kikuu inabidi watumishi wa Mungu waweze kuipata hiyo roho ya kilio kikuu kabla. Matengenezo ya afya nilionyeshwa ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu na yana uhusiano wa karibu nayo sawa na mkono, yani arm, na mkono yani hand, na mwili wa binadamu. Niliona kwamba sisi kama watu lazima tuchukue hatua ya mapema katika kazi hii kuu. Watendakazi na watu lazima wachukue hatua kwa pamoja. Watu wa Mungu hawajajiandaa kwa kilio kikuu cha malaika watatu. Wana kazi ya kujifanya wenyewe ambayo yawapasa kuichukua, ambayo hawapasi kumwachia Mungu awafanyie. Kitabu ni Counsel on Diet, ukurasa 32 paragraph ya pili. Kwa kuna kazi ambayo watu wa Mungu inabidi waweze kuifanya ambayo kama Mungu hataifanya, na hiyo kazi ndio Mithali aliandika akasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi kutoka kwa Mungu. Kwa kujikumbusha, jambo la kwanza ni hukumu ya upelelezi. Jambo la saba ni ujio Yesu Kristo mara ya pili. Kabla ya ujio Yesu Kristo mara ya pili, mapigo saba yatatokea. Baada ya mapigo saba, mlango wa rehema utafungwa. Kabla mlango wa rehema kutakuwa na kilio kikuu. Na jambo la nne itakuwa ni mvua ya masika. Kabla ya kilio kikuu lazima watu waweze kupata mvua ya masika. Elite ukurasa 271 paragraph ya pili nasema, na alionyeshwa wale waliokuwa wamevikwa silaha wakiutangaza ukweli kwa nguvu nyingi. Ulikuwa na manufaa. Wengi walikuwa wamefungwa, baadhi ya wanawake walikuwa wamefungwa na waume zao, na baadhi ya watoto walikuwa wamefungwa na wazazi wao. Waumini walikuwa wamezuiwa wasiuamini ukweli, sasa wakaupokea ukweli peke yake. Walikuwa walipata njaa na kiu kwa ajili ya ukweli. Sasa kwao ulikuwa wa thamani kuliko uzima. Niliuliza, ni nini kilikuwa kimesababisha hili badiliko kubwa? Malaika akajibu, ni mvua ya masika, burudisho kutoka mbele za Mungu, kilio kikuu cha malaika watatu. Kutakuwa kuna uamsho mkubwa sana utakaochukua nafasi kabla ya kilio kikuu, na uamsho huu mkubwa utatokea kwa sababu ya watu kupata mvua ya burudisho ya mvua ya masika. Kwa jambo la kwanza, hukumu ya upelelezi, alafu kisha ujio Yesu Kristo mara ya pili, then kutakuwa kuna mapigo saba. Kabla ya hapo kufungwa kwa mlango wa rehema, kilio kikuu, mvua ya masika, na jambo la tatu ni muhuri wa Mungu aliye hai. Katika hilo Testimony for the Church, gombo la 5 kurasa 214 paragraph ya pili, hakuna hata mmoja wetu atakayepokea muhuri wa Mungu wakati tabia zake zina kasoro moja au doa juu yake. Imebaki kwetu kurekebisha kasoro katika tabia zetu, kusafisha hekalu la Roho kwa kila unajisi. Ndipo mvua ya masika itatunyeshea kama vile mvua ya vuli itakavyoonyeshea wanafunzi siku ya Pentekoste. Kwa haiwezekani mwanadamu akapata muhuri wa Mungu ikiwa na doa. Tunapoondoa madoa yetu ndipo tunapoweza kupata mvua ya masika. Na hii ndiyo kazi kubwa tunayotakiwa kuifanya sasa, kurekebisha tabia zetu ili ziweze kufanana na wakazi wa mbinguni. Yohana 1 fungu la 3 na 8, Yohana wa kwanza 3:8 na 9 inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kuwa kusudi la mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutoka kwa Mungu. Na hiki ndio kinachoitwa ushindi dhidi ya dhambi. Mungu anahitaji wanadamu wote tuweze kufikia ushindi dhidi ya dhambi ili tuweze kupata mvua ya masika. Kwa hiyo baada ya ujio Yesu Kristo mara ya pili, ikiwa jambo la saba, mapigo saba, kabla ya mapigo saba kufungwa kwa mlango wa rehema, kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema kilio kikuu, kabla ya kilio kikuu kutakuwa kuna mvua ya masika, kabla ya mvua ya masika kutakuwa kuna muhuri wa Mungu aliye hai, kabla ya muhuri wa Mungu, jambo la pili ni jaribu, yani test litakalowapata wanadamu wote, na hili jaribu lazima wanadamu waweze kujaribiwa. Bible Commentary gombo la 7 kurasa 976 paragraph ya pili anasema, Bwana amenionyesha wazi kwamba sanamu ya mnyama itafanywa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, kwa maana itakuwa jaribu kuu kwa watu wa Mungu, ambalo kwa hiyo hatima yao ya umilele itaamuliwa. Ufunuo 13 fungu la 11 hadi 12. Hili ndilo jaribu ambalo watu wa Mungu wanapaswa kuwa nalo kabla ya kutiwa muhuri. Kwa kabla ya kutiwa muhuri kuna jaribu ambalo jaribu ni sanamu ya mnyama, yani Jumapili bandia, Sabato bandia ambayo ni Jumapili. Wote waliothibitisha uaminifu wao kwa Mungu na kushika amri yake na kukataa kukubali Sabato ya uongo watakuwa chini ya bendera ya Bwana Mungu Yehova na watapokea muhuri wa Mungu aliye hai. Wale wanaotoa ukweli wa asili ya mbinguni na kuikubali Sabato ya Jumapili watapokea chapa ya mnyama. Kwa ujumla wake ni kwamba haya ndiyo matukio yatakayochukua nafasi kabla ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Kwa nini haya matukio kujifunza? Yesu kabla hajaondoka duniani aliwaambia wanafunzi wake juu ya mambo mengi. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 594 paragraph ya kwanza kinanukuu kikisema, kabla ya kusulubiwa kwake Mwokozi alieleza kwa wanafunzi wake kwamba alipaswa kuuawa na kufufuka tena kutoka kaburini. Malaika waliokuwepo ili kusisitiza maneno yake kwenye akili na mioyo. Lakini wanafunzi walikuwa wanatazamia ukombozi wa muda kutoka katika nira ya Warumi. Hawakuweza kustahimili wazo kwamba yeye ambaye matumaini yao yote yalikuwa ndani yake angepatwa na kifo cha aibu. Maneno ambayo walihitaji kukumbuka yaliondolewa katika akili zao, na wakati wa kujaribiwa ulipofika iliwakuta hawajajitayarisha. Ndipo ambapo Roho Nabii nasema kifo cha Yesu kiliharibu kabisa matumaini yao, kana kwamba hakuwa amewaonya. Kwa hiyo katika unabii kwetu sisi leo, katika unabii wakati ujao unafunguliwa mbele yetu kwa uwazi kama ulivyofunguliwa kwa wanafunzi kwa maneno ya Kristo. Matukio yanayohusiana na kufunga kwa mlango wa rehema na kazi ya kujitayarisha kwa wakati wa taabu yanawasilishwa kwa wazi, lakini umati wa watu hawana ufahamu zaidi wa kweli hizi muhimu kuliko kama hazingalifunuliwa kamwe. Shetani hutazama ili kunyakua kila mawazo ambayo yangefanywa kuwa wenye hekima hata kupata wokovu, na wakati wa taabu utawapata wakiwa hawajajiandaa. Kwa kuna umuhimu wa kujifunza matukio yanayohusiana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kazi ya kujitayarisha ili tuweze kufikia hali ya kuweza kufikia ushindi dhidi ya dhambi. Maana mtu wa kuasi ameendelea kufanya kazi yake akishughulika na wanadamu kuweza kuondoa, na Mungu ameendelea kushughulika na watu wake ili aweze kuwapatia uzima wa milele. Christian Service ukurasa 50 paragraph ya pili inasema, uovu wa wakazi wa dunia unakaribia karibu umejaa kipimo cha uovu wao. Dunia hii inakaribia kufikia mahali ambapo Mungu ataruhusu mharibifu afanye mapenzi yake juu yake. Kubadilishwa kwa sheria za Mungu, kubadilishwa kwa sheria za wanadamu badala ya sheria za Mungu, kuinuliwa kwa mamlaka ya kibinadamu tu juu ya Jumapili badala ya Sabato ya Biblia ndilo tendo la mwisho katika tamthilia. Na tendo hili litakapotolewa, Jumapili itakapoinuliwa, Roho Nabii nasema wakati uingizwaji huu unapokuwa wa ulimwengu wote, Mungu atajidhihirisha mwenyewe, atainuka katika enzi yake ili kuitikisa dunia. Atatoka mahali pake ili kuwaadhibu wakao duniani kwa ajili ya uovu wao. Dunia itafunua damu yake, wala haitafunika tena watu wake waliouawa. Katika hali hii inapotukia, matukio haya ambayo kwayo yanatukia mwaka 1844 hukumu ya upelelezi inapoanza mpaka National Sunday Law, yani amri ya Jumapili. Katika kipindi hiki hukumu kwa wafu itakuwa ikiendelea. Katika muda huo ndio muda wa watu kuweza kujiandaa. Hali ya kanisa huitwa church militant, yani kanisa lililoko vitani, ambao wakati huo majanga ya duniani yatakuwa yakitokea na yatakuwa yakienda yakiongezeka taratibu kwa kadri siku zinavyokwenda kwenda. Mara baada ya National Sunday Law kuweza kutangaza duniani mpaka neno lililoandikwa katika ufupi KMR, yani kufungwa kwa mlango wa rehema, kutakuwa kuna matukio yatakayoambatana hapo katikati yake. Ndio kuna pepeto kuu, muhuri wa Mungu aliye hai, mvua ya masika, kilio kikuu, watakatifu wengine kuweza kuuawa, hukumu ya walio hai, watakatifu walio hai itafanyika. Na wakati huo kanisa itaitwa Church Triumph, yani kanisa ambalo liko safi, ambalo litakuwa liko wakati huo. Baada ya KMR, yani kufungwa kwa mlango wa rehema, mpaka UYP, yani ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, kutakuwa kuna mapigo saba yatakayotokea. Uhakika wa mkate na maji kwa watakatifu wa Mungu utakuwa ni hakika, kwani watalishwa na Mungu mwenyewe. Kipindi hicho cha kanisa huitwa Church Victorious, ni kanisa lililoshinda. Na wakati huo dunia itakutana na majanga mengi sana. Katikati ya pigo la kwanza na pigo la pili itatangazwa amri ya kifo, na katikati ya pigo la sita, kati ya pigo la sita, mwishoni mwa pigo la sita kwenda la saba, Armageddon itatokea. Na katikati ya pigo la saba kabla ya ujio wa Yesu Kristo ajaja mara ya pili, kutakuwa kuna ufufuo maalum, ufufuo utakaofufua watu wale waliokufa chini ya amri, chini ya ujumbe wa malaika watatu, wakishika amri za Mungu na utunzaji wa Sabato. Mungu anachohitaji katika maisha yetu ni kuweza kujiandaa sasa, maana kwa sasa hali iliyopo ni kwamba now, yani sasa kanisa ni militant. Now we are confronted with a world in a darkness, almost whole given over idolatry, Christian service. Yani kwa sasa kanisa liko vitani. Kwa sasa tunapambana na nguvu za giza na karibu dunia nzima imefunikwa na uovu, lakini Mungu anatuita sisi tuweze kuwa vitani, tujiandae juu ya ujio wake uliokuwa karibu. Kwa katika sehemu hii ya kwanza tunaishia hapo. Tukija sehemu ya pili tutajifunza kwa wakati mwingine kwa upana zaidi kuangalia kwa nini kanisa linaitwa militant, ni sifa gani za kanisa militant, na ni nini kitakacholitenga kanisa militant kuwa church triumph, yani kanisa lililokuwa limepata triumph kubwa sana, na nini kitalitoa kanisa kutoka kwenye triumph kwenda kuwa church victorious. Hiyo tutajifunza wakati mwingine. Mungu awabariki sana hata tutakapokutana wakati mwingine.